Kiongozi wa Kiislamu akiona kuwa kumpa fulani zaidi kuna maslaha, basi ana ruhusa ya kisheria ya kumpa, idha kana fi hadha maslahatun lilislam, ikiwa katika kufanya hivyo kuna maslaha kwa Uislamu. Na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwapa hawa waheshimiwa katika Waarabu zaidi, kwa sababu bado ndio walikuwa mwanzo wamesilimu, roho zao ule Uislamu au nyoyo zao ule Uislamu haujakita vizuri. Na walikuwepo wangapi ambao waliposilimu ule Uislamu haujatulia katika nyoyo zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafungulia katika dunia, akawapa akawapa mpaka ikawa hakuna kitu anachokipenda kama kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. Mwisho abadilika, anapopewa akataa kuchukua. Kwa nini? Sababu malengo sasa si mali tena, ni Uislamu na dini ya Allah. Wangapi bwana? Mmoja katika mabedui mkubwa wa kabila lao alikuja Madina akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mbuzi na kondoo baina ya majabali mawili, vali ya mbuzi na kondoo wengi, maelfu kwa maelfu. Amwambia hawa wako, wako, chukua zawadi yako. Yule bwana haamini, huku yuenda kwao, arudi nyumbani kwao, na kule nyuma kuna watu wamsubiri wengi. Apiga ukelele asema, aslimu ya qaum, silimuni jamani, mwachelewa. Fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Muhammad kule bwana yuwatoa, kutoa kwa mtu ambaye haogopi umaskini, atoa bwana. Angalia ilivyomuathiri mpaka wakasilimu watu wote. Kwa sababu ya mbuzi utapiga kelele, mbona mimi sikupata mbuzi? Ah, wewe vipi wewe? Mbona mimi sikupata kondoo? Ile ni dunia ya akhi, si chochote ya akhi. Lakini angalia kwa hikma na uadilifu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ni kumuonea huruma yule mtu na watu wake kwa sababu ya mali. Na mpaka leo mimi nawaambieni kitu kimoja, wallahi lau kama ahlu sunna leo wangelikuwa wanao uwezo tungefanya hivi. Kuna watu wengine sahali sana, mwita njoo njoo njoo, wewe shida gani wewe? Ah bwana, nasomesha madrasa huku, nasomesha madrasa huku. Tena hasa wale wenye kerokero wale mahizbi wale, njoo hapa, shika hizi, keti kuwa salafi. Mwanzo atakuwa salafi kwa fulusi, kisha ataujua usalafi, ataupigania bila ya fulusi. Lakini hatuna, ndio hivyo. Lakini wallahi kwa kutumia mali waweza kufanya watu wengi sana wakaingia katika dini ya Allah, wengi tu, wengi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa. Kuna watu wengine watatizwa na dunia, wana matatizo yao ni fulus tu. Yuko kule kule kwa watu wa batil. Kwa nini? Kwa sababu pale apata maslaha ya kidunia. Waweza kumwona mtu sawa, hana mambo ya bid'a wala si khurafi wala si chochote, ana madrasa yake maskini asomesha. Aja mtu tajiri ana uwezo, Allah amemfungulia, lakini khurafi, amwambia mimi nitakusimamia walimu wako wote hao, mshahara kila kitu, piga maulidi tu. Yule ambia maulidi tu, hutaki kitu kingine, tarabu hutaki, nitakupigia kila kitu, si bora ulete senti. Kuna watu wako hivyo Sheikh. Sasa kwa nini isitumiwe katika njia ya haki? Hebu fikiria kama watu wa haki ingelikuwa wanatumia kwa njia ya haki, akapendezewa haki, hata kama kupewa dunia. Nini dunia Sheikh? Kitu gani dunia? Si chochote akhi, si chochote. Kwa hiyo usiwe na fikra za huyu bwana na nifaq waliokuwa nayo Khawarij. Fikra zao Khawarij, fikra zao ni dunia. Ndio Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala alipoulizwa akhbirni anil khawarij qala hum ashabu dunya, sema hao ni watu wataka dunia tu. Yule bwana akamwambia mtu aingia katikati ya mapanga haogopi, shujaa, inil hukmu illa lillah. Amwambia akhbirni anil imam, na mimi nakuuliza wewe, hebu nipe habari kuhusu kiongozi.
Hal mana'aka min as-sala, amekukataza wewe kuhusu kuswali, usiswali kwa jamaa? La. Hal mana'aka min al-hajji, amekuharamishia wewe haji? La. Hal mana'aka, taja ibada kadhaa. Akasema ma ara illa annahu mana'aka min ad-dunya, sioni isipokuwa alipokukataza dunia ukabandika sura ya dini, lakini umepigana kwa sababu ya dunia. Na ndio maana wale watu waliomuua Uthman radhiallahu anhu wa ardha, baada ya kumuua kitu cha kwanza wakimbilia nini? Baitul Mal. Baitul Mal bana, yule askari aliyewekwa kwenye Baitul Mal pale akimbia asema ma aradu illa dunya, hawa jamaa wamevamia huku hawataki isipokuwa dunia bana. Walibeba mpaka masufuria kweli, hawakubakisha kitu. Ndivyo walivyo hao. Lakini nawaambia ni dunia kitu gani ya akhi? Esh dunia hadhi. Kuna watu wana tamaa tu ndogo ndogo hizi, mtu aweza kuaibika kwa sababu ya biriani kweli. Kwani hawa gate crashers waaibika kwa ajili ya nini? Mtu mzima bwana, ukualikwa kwenye harusi bwana, enda kwenye milango ya harusi, fungueni bwana, sisi pia nyumbani twala bwana, si ukale basi kwako, je kutafuta nini hapa? Piga kelele tu bwana. Kilichomwaibisha huyo nini? Matonge mawili matatu ya biriani yamwaibisha, amekuwa gate crasher. Hakualikwa bwana. Mwisho aje kuambia ambao hawana kadi basi kwa hisani zenu kaeni kando, tutawaingiza baadaye. Oh, shabbat. Maana alikuwa na vurugu kweli kweli pale mlangoni. Wale wenye kadi wenyewe hawaingii pale. Sasa imma sulhu yako ya salama yako ni hiyo. Waambie wale gate crashers, basi jamaa, haina haja ya fujo, kaeni kando hapa, tukimaliza hao wenye kadi hawa ambao wamealikwa na nyinyi pia mtaingia, basi salama yako. Watakaa kando pale wasubiri. Kitu gani kilichowatia katika aibu kama hizi? Sababu wakuja kufuata matonge, njaa tu, njaa. Nyie hamuna habari, kuna baadhi ya vijiji ukipika uji wasilimu wote. Wallahi alazim, nawaambieni mimi mambo ambayo nishayaona kwa macho. Ukipika uji wa unga wa ngano ama unga wa sima, siku moja utapika uji, watu wote wapiga shahada, wote kijiji kizima. Kwa nini Waislamu wanao uwezo wasitumie mali yao katika njia kama hizi? Leo atasilimu kwa ajili ya uji, wawapelekea na walimu, wawekewe msikiti pale, kesho wapikie, kila siku wapikie, waje kila siku wana ule uji, kisha wasome. Baada ya mwaka hawa Waislamu khalas, waletee uji usiwaletee uji, washakuwa nani? Waislamu, washajua ile haki na ukweli. Kwa hivyo kuna hikma kubwa ametumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama wangelikuwa yule mjinga alizungumza yale maneno dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa chini akafikiria, Mtume sallam ana haja gani na dunia? Mara ngapi akisema mali walidunia, mali walidunia, hana haja nayo. Lau kama angeliitaka angeliipata, hana haja nayo. Kwa hivyo kiongozi akiona kuna maslah kuwapa baadhi ya watu zaidi maslah kwa Uislamu, ana ruhusa ya kisheria juu ya hilo,